Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, duly elected, prayed for into your office, the presiding bishop, Bishop John Okinda, baba yetu Askofu wa Ihanya, wachungaji wote na kanisa na viongozi wote, Bwana asifiwe. Nisalimie haleluya. Amen. Mimi naomba Bishop nizungumze na wewe kupitia hii altari ama madhabahu, nikizungumzia mioyo za watu wetu na Wakristo wengi, kwa sababu leo ni siku ya saba na ni siku yetu ya kukuja kuomba na kuleta mizigo yetu yote kwa Mwenyezi Mungu. Umetuhubiria vizuri, ukatuambia mahali nguvu zetu kama binadamu zitaweza kupunguka, ya kwamba Mungu atatuletea divine empowerment. Naomba kupitia hii kanisa la Thika Pefa, Mungu aweze kutia mioyo yetu nguvu, na zaidi kwa taharuki iliyojaa katika taifa la Kenya siku ya leo, kwa sababu ya huyu Deputy President Rigathi Gachagua kuhusu kung'atuliwa ama yeye kuweza kutolewa katika ofisi ambayo kanisa takatifu wa Kristo na wa Kenya waliweza kumwombea yeye na rais wa Kenya, na akaweza kukua amekaa mahali amekaa siku ya leo. Naomba Bishop, kwa ruhusa yako niweze kuomba maombi yako na maombi ya Wakenya wote ya kwamba tumesikia na tumeweza kuhakikisha ya kwamba impeachment motion ya Deputy President, kuna uwezekano hawa madugu zetu walioingia katika serikali, hasa kiongozi Mheshimiwa Raila Odinga na watu ya Azimio, nikitaja chama ya ODM, kuna uwezekano yale maagano Rais William Ruto aliweza kutupatia na kusema ya kwamba wakati kulikuwa na mhemko kwa sababu ya Gen Z revolution, tuliambiwa ya kwamba tunaletewa technical support, tukaambiwa tunafanya broad-based government. Bishop, inakaa ni kama kwamba broad-based government imekuwa broad-based kata government ya Kenya Kwanza. Bishop, naomba maombi yako kwa sababu tunapoangalia tunaona ni kana kwamba tuliweza kulaghaiwa ama kuhadaiwa kisiasa kwa kuambiwa ya kwamba wanaleta Mheshimiwa Raila Odinga na kuweza kugawiwa serikali ndio waweze kumtimua naibu wa rais wampeleke nyumbani kwa visingizio ambazo hazina misingi katika katiba yetu. Kwa hivyo Bishop, mimi nakuomba kuwa mwepesi wa kuuliza kanisa na pia Wakristo wote tuweze kuomba, kwa sababu tunaona agenda ambayo iliderail second term government ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kukuwa imejaa cheche za maneno na vita. Tunaona ile roho mbaya imeingia tena katika hii serikali. Your Excellency Deputy President, wewe ni mtoto wa madhabahu. Umemuoa mke mchungaji na mama kuomba, anaitwa Bi Dorcas, second lady wa taifa la Kenya. Nataka kukuhakikishia hapa mbele ya hii madhabahu ambayo naheshimu sana, ya kwamba aliyemwamini Mungu, Mungu atatembea na yeye. Hata ukuwe chini ya bahari ama wakuwekelee kwa madhabahu zingine, tunaliita jina la Jehova aliyetembea na Daudi hata kule milimani.